A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wa hadha, assalamu alaikum wa ta'ala wa barakatuh. Ndugu wapenzi wasikizaji mnaonisikiza, ninashukuru kwa kunisikiza. Siku ya leo ni siku ya Ijumaa, ni siku kuu kwetu kama waumini, ni siku kuu kwetu Waislamu, ni siku kuu ambaye katika masiku za Mwenyezi Mungu alituwekea kama sisi Waislamu kumtukuza yeye baada ya siku ya Sabato, siku ya kwanza. Na hii ndiyo Jumapili ni siku ya pili, na Jumatatu ni siku ya tatu, na Jumanne ni siku ya nne, Haramisi ni siku Jumanne ni siku ya nne, Haramisi ni siku ya tano. Yani Jumamosi mosi yani ni siku ya kwanza, Jumapili ya pili, Jumatatu ya tatu, Jumanne ya nne, Jumatano ya tano, Haramisi ya sita, na Ijumaa ni siku ambayo ni ya saba, siku ambayo ni maarufu, ni siku kuu kwa Waislamu, kwa maana wako tu na siku kuu mbili ama siku kuu tatu za kusherekea. Siku ya kwanza ni kusherekea siku ya Ijumaa, na siku ya pili ni kusherekea siku ya Ramadhani baada ya kumaliza kifungu cha Ramadhani, na siku ya tatu ni kusherekea Idil Adha ama Idil ya kuchinja, Idil ya haji, Idi ya kufanya hija. Hizo sikukuu maalumu ndizo Mwenyezi Mungu amezijalia Waislamu. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, leo ningependa munipe masikio ili tuweze kutatua shida zetu, kutatua balaa zetu, kutatua matatizo kadha wa kadha na maumivu ya mwili tusiyo yaona. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ameumba uchawi, na huo uchawi ulianzishwa na malaika wawili, Haruta wa Maruta, na kwa hakika ilikuwa ni mtihani kwao. Na tukitazama sihiri, hata mtume wetu alirogwa, Yesu Kristo akarogwa hadi paka akapagawa na mapepo, kulingana na historia za Kikristo ama historia za vitabu za kiimani ya Kikristo. Lakini hayo yote baada ya uchawi kuja, Mwenyezi Mungu alituteremshia aya zilizoteremka, aliteremsha aya na akateremsha na sura ambazo tukizifuatilia zinaweza kuwa kama tiba kwetu baada ya uchawi. Si ati mtume kurogwa, ni Mungu alidhihirisha ili muweze kuona kuwa ya kwamba mtume sio Mungu, mtume ni binadamu kama wewe, na Yesu naye pia hakukuwa Mungu, na Yesu alikuwa ni binadamu kama wewe. Sivyo mnavyodhania kuwa ya kwamba Yesu ni Mungu. Na Yesu pia alirogwa hadi paka akapagawa na mapepo. Na Mungu baada ya mtume kurogwa, kwa hakika kuliteremsha sura za tiba, za zile sura za mwisho mwisho zilikuwa ni tiba kwake mtume, na akafanya nini ili akaweza kupona. Na sisi leo hapa hivi kwa hakika kuna watu kadhaa Wanaweza kuwa na balaa na matatizo wakihitaji msaada kutoka kwa watu, kutoka kwa wasomi, lakini wakashindwa ni vipi tutatatua shida zetu, na akaona labda kwenda kwa shiriki ndiyo njia moja ya kutatua. La hasha, kwenda kwa shiriki sio njia ya kutatua shiriki. Sio kwenda kwa shiriki ndiyo njia moja ya kutatua umaskini au ufukara, mbali njia moja ni kushikamana na aya za Mwenyezi Mungu. Mnao ndugu wapenzi, mnao nisikiza, nitawapa aya moja kutoka, nitawapa sura moja kutoka kwa Qur'ani ambayo ni sura ambayo ni maalumu, ambaye imebeba aya 7 peke yake. Na hiyo sura kwa hakika ukiitilia maanane itakuwa ni tiba bora. Ni sawa na vile wanakuambia unaposoma nyukta moja kwa Qur'ani unafanana na mtu aliyesoma Qur'ani mzima. Unaposoma aya moja kwa Qur'ani unafanana na mtu aliyesoma Qur'ani mzima. Unaposoma aya moja ama sura moja unafanana na mtu aliyesoma Qur'ani mzima. Na leo hii nimewaletea sura moja imebeba aya moja ambaye imebeba sura 7 ambaye imejengwa ni sura hizo aya 7 zimejengwa kwa maalumu. Kitazama hiyo surati Al-Fatiha ni sura ambayo imebeba aya 7. Na hapa duniani ukitazama vitu mingi Mwenyezi Mungu ameumba, ameiweka sawa sawa kwa msingi wa 7 7 7. Ukitazama tukianza na dunia, dunia imejengwa 7, mbingu zimejengwa 7, ardhi ndio dunia yani zimejengwa 7, mbingu zikajengwa 7, na maji hapa duniani pia imejengwa kwa msingi wa 7. Na maji ya kwanza ambayo ndiyo imekuwa kama ndiyo msingi wa Al-Kaaba. Usifikirie Al-Kaaba imejengwa na kokoto kama vile unatarajia, kama vile unaweza kuwa unafikiria. Al-Kaaba imejengwa msingi wake ni maji. Na Al-Kaaba ilitoka mbinguni ikateremka ikaanguka katikati ya maji, ikajengewa pale na ikawa hapo hadi paka sasa hivi, na watu wakaanza kuizunguka. Na ukitazama hata wewe binadamu umeumbwa na tundu 7. Mtaniruhusu tuweze kuendelea na kusonga mbele. Kati ya hizo tundu 7 ambazo mwanadamu ameumbwa nazo, tukianza kuhesabu, wacha tuanze na mdomo, ni tundu la kwanza. Mapua imetengenezwa na tundu 2, hiyo ni 3. Na Mungu akaumba pia na masikio akaiweka tundu, ikawa ni tundu ya 4, na hii masikio ingine ikawa ni tundu ya 5. Na akakuwekea sehemu ya haja ndogo ikawa ni tundu ya 6. Na akakuwekea na sehemu ya haja kubwa ikawa ni tundu ya 7. Binadamu yoyote, awe ni binadamu wa kike au wa kiume, kila mmoja amejengewa kwa msingi maalumu wa 7 7 7. Surat Al-Fatiha ni sura ambaye imeteremshwa ama iko na aya 7. Na hizi aya 7 ukizitilia maanane inaweza ikawa ndio tiba kwako.
Ya kila jambo. Jaribu sana uamke siku ya Haramisi, ambaye siku Mwenyezi Mungu ameitengeneza kuwa ni siku ya riziki. Amka usiku wa manane, swali raka mbili, soma Surat Al-Fatiha mara 7. Baada ya kusoma ukaisome kwa wiki 7 mara 7. Baada ya hapo tutafuatisha na dua ya nuru. Na kwa hakika kila jambo la heri litakuandama. Ukimaliza, baada ya kumalizia dua uongezee, tutaambatana. Baada ya kumaliza dua nitakupatia ile dua ambaye utaisoma na ingewezekana uiandike kando, iwe kama kwayo katika ulimi wako. Unapokumbatana na balaa na matatizo, iwe kama ndiyo egemeo. Baada ya kusoma Surat Al-Fatiha. Na Surat Al-Fatiha kwanza peke yake ni dua tosha na ni tiba tena. Surat Al-Fatiha imejengwa kwa msingi, imebeba tu aya 7 peke yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Unaisoma mara 7 na tutaambatanisha na hii dunia. Hii dua, sorry. Allahumma ja'alli nuran fi qalbi wa nuran fi qabri wa nuran fi sam'i wa nuran fi basari wa nuran fi sha'ri wa nuran fi bashari wa nuran fi lahmi wa nuran fi dami wa nuran fi izami wa nuran fi aswabi wa nuran baina yadayya wa nuran min khalfi wa nuran an yamin wa nuran an shimali wa nuran min fawqi wa nuran min tahti. Allahumma zidni nuran wa atini nuran waj'alli nuran birahmatika ya arhamar rahimin. Isome mara 7. Baada ya hapo utamalizia na la ilaha illa anta inni kuntum minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka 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 inni kuntum minadh-dhalimin. Kwa hakika utaona mabadiliko katika maisha yako. Kila unapofanya jambo, tangulia Surat Al-Fatiha. Unapofanya jambo, tangulia Surat Al-Fatiha. Unapofungua biashara, tangulia Surat Al-Fatiha. Unapoenda kulala, tangulia soma Surat Al-Fatiha mara 7. Asubuhi unapoamka, jaribu pia usiku, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa usiku hadharani akiuliza wale wenye magonjwa, wenye matatizo, wenye shida, aweze kuwaondolea balaa na matatizo. Lakini kwa hakika hapo usiku wa manane ndipo wewe naye pia unaota uko Mombasa, unaota uko Dubai, unaota uko wapi. Lakini jipatie nafasi, weka alarm kwa simu yako, Weka alarm kwa simu yako. Usizoee tu kuweka alarm kwa simu kwa sababu unaweka kwa masaa unachelewa kazini. Weka pia alarm ya kujifundisha na kuwa na uzoefu wa kuamka siku ya Sunday usiku tukiamkia Monday, Jumatatu. Uamke uwe ni mwenye kuswali raka 2 na siku ya Alhamisi Uamke uswali raka 2 usiku, soma Surat al-Fatiha mara 7, fatisha la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 7. Swali, amka, funga siku ya Mande, siku ya Jumatatu na ufunge na siku ya Haramisi. Kwa hakika hata kama matatizo yamekuzunguka namna gani, wewe ni nani Mwenyezi Mungu asikusikize? Wewe ni nani? Ni wapi ulikosea? Na kwa hakika kama Mungu hatakusikiza, kama Allah hatakusikiza, rudi nyuma pale ulipokosea. Huenda ulikosea wazazi, huenda ulikosea watu kadha wa kadha, huenda ulikosea watu ambayo uliweza kuwasahau. Kumbuka wale uliowakosea, omba msamaha ukasamehewe. Na kwa hakika ukileta istighfar, omba msamaha. Baada ya kuomba msamaha, fatisha hizi aya, fatisha hizi aya, fatisha hii Surat al-Fatiha ambayo imebeba msingi wa aya 7. Na kwa hakika fatisha na hii dua, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina. Na kwa hakika ufatishe na hii dua, Allahumma ja'alli nuran fi qalbi wa nuran fi kabri wa nuran fi sam'i wa nuran fi basari wa nuran fi sha'ri wa nuran fi bashari wa nuran fi lahami wa nuran fi dami wa nuran fi idhami wa nuran fi aswabi wa nuran baina yadayya wa nuran min khalfi wa nuran an yamin wa nuran an shimali wa nuran min fawqi wa nuran min tahti. Allahumma zidni nuran wa atini nuran waj'al li nuran birahmatika ya arhamar rahimina. Kwa hakika mambo yote unayohitaji Mwenyezi Mungu atakurahisishia na atakuwekea wepesi, na hata ukihitaji chochote Allah atakuwekea wepesi. Na uweke imani, utilio na mkazo, uwe na mkazo, uweke na mkazo, uache uvivu, ujifundishe kuamka usiku kutekeleza ibada na kumulilia Mwenyezi Mungu, na ujaribu kujinyima na chakula, uweze kufunga siku ya Jumatatu na Haramisi. Kwa hakika Allah hujibu na Allah hufanya kwa vitendo. Ukitilia mkazo, Allah ni mwepesi wa kukuondolea balaa na matatizo. Ndugu Waislamu na wasio Waislamu mnaonisikiza, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.